Andika kichwa cha somo, kila kazi unaifanya utalipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kila kazi unaifanya iwe nzuri au mbaya utalipwa, yapo malipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hata watumishi wa Mungu wengi wanaanza vizuri, waimbaji wengi wanaanza vizuri, wanamtumikia Mungu katika roho na kweli. Watumishi wengi wanamtumikia Mungu kwa bidii, lakini wanafikia katikati wanarudi nyuma. Kwa kile ambacho walikuwa wamekitengeneza, kile ambacho walikuwa wametengeneza kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya malipo yao kinapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama umeianza kazi ya Mungu, lazima uweze kusonga mbele. Usiiachie njiani, kwa sababu ukishaiachia njiani hautaweza kulipwa tena. Kazi ile itakuwa imepotea. Umepoteza miaka mingi, umepoteza muda wako kwenda kuifanya kazi ya Mungu, lakini inafika katikati unaiacha. Kwa hiyo zipo sababu nyingi ambazo mtumishi wa Mungu kuacha lile kusudi la Mungu. Pale anapofikia anaona wengine wanafanikiwa, anaona wengine wana fedha au wanaalikwa mialiko mbalimbali, ndipo pale anaposema kwamba mbona mimi sialikwi, mbona mimi sina fedha na nimemtumikia Mungu kwa muda mrefu. Au pale anapoanza kufanikiwa, inawezekana mwimbaji au mhubiri akaanza kupata mialiko, pale pale shetani naye anaingilia kati, anaanza kumuonesha kwamba yeye ni bora, kwamba yeye ni mwimbaji mzuri, yeye ni mtumishi mzuri. Pale ndipo anapoanza kupoteza kusudi la Mungu. Pale ndipo anapoanza kupoteza malipo yake mema ambaye ameyashaandaa kwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yapo malipo kwa kazi unaifanya sasa. Kwa unatakiwa uweze kuifanya kwa uaminifu ili uweze kulipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisema kwamba ukifanya sasa hivi kwa uaminifu, alafu baadaye ukaishia njiani, ukakata tamaa, inawezekana majaribu magumu, ukakata tamaa, kile ulichokitengeneza, kile ulichomtumikia Mungu kwa uaminifu, yale malipo ambayo umeyatengeneza nyuma yanapotea, kwa sababu ile kusudi la Mungu umeshaliacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenda kuangalia neno la Mungu, Ufunuo 3:11. Aliyepata soma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya maandiko yanatuonesha kwamba hicho ulicho nacho ni cha thamani, ambacho siku hiyo Yesu atakuja atakupa taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama leo ukikipoteza, ukapoteza kile ulichopewa na Mungu, ulichopewa ukakipoteza, Yesu Kristo akija atakulipa nini kama haujalipwa mabaya? Kama haujalipwa kama vile ulivyorudi nyuma au ulivyolegea. Ukilegea utalipwa hivyo hivyo. Lakini ukisema kwamba leo hii mimi sitamwacha Yesu, nitasimamia kusudi. Ipo hali ambayo leo hii tumeona somo la Mungu kwamba tumeona somo hapa Ufunuo 3 mstari wa 11. Yesu anakuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo.
Je, unaona kwamba Mungu hawezi kukupa? Je, unaona kwamba hakuna malipo? Je, unatamani dunia ikulipe? Je, unayatamani malipo ya dunia hii? Hausubiri yale malipo ambayo umekusudiwa na Mungu kwa ajili ya kazi hiyo? Kwa sisi tuliookoka, malipo yetu hayapo hapa duniani. Sisi tupo kuifanya kazi ya Mungu bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishatamani malipo, basi lile kusudi la Mungu umeshalipoteza. Kile kitu ulichokitengeneza kishapotea, kwa sababu umeshatamani malipo ya dunia hii. Sio kwamba hautafanikiwa, utafanikiwa katika Bwana. Moyoni kwako usitamani malipo. Usubiri mafanikio yale Mungu anaye kufanikisha. Ukishatamani malipo, kile ulichokifanya kinapotea. Hautaweza kulipwa. Utalipwa hapa hapa duniani, utaishi vizuri, watakualika, utaimba, lakini hautaweza kupata thawabu Yesu akija. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unaifanya kazi ya Mungu, ifanye kwa bidii. Usiangalie malipo. Usiende ukasema kwamba mimi inawezekana kule nikienda watanipa hata nauli, watanipa hata hela kidogo nikarudi naye, au nikapata kula. Sisi tunaenda kupeleka injili bure, tunaenda kuimba bure, tunaenda kuhubiri bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishatamani malipo, lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako halitakuwepo tena, linaondoka. Utakuwa unaimba kwa mazoea, utakuwa unaimba kusudi ili uweze kupata fedha, ili uonekane mkubwa, lakini ile kusudi la kumwimbia Mungu au la kumtumikia Mungu katika roho na kweli linapotea. Je, kusudi la Mungu ndani yako bado lipo? Kusudi Mungu aliyoliweka ndani yako bado lipo? Je, unamtumikia Mungu kwa uaminifu? Mungu anataka ushike ulicho nacho, usikipoteze, maana ukishapoteza, wapo wengi ambao wanakitamani hicho. Ukipata tena haiwezekani, labda neema. Upate neema ukipate tena hicho kitu. Lakini ukishakipoteza sasa hivi, Mungu anakunyang'anya, anampa mwingine ambaye anayeona cha thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu kumtumikia Mungu. Kusudi letu sisi hatujaja kuangalia vitu vya ulimwengu huu. Hatumtumikii Mungu ili tuweze kupata fedha. Hatumtumikii Mungu ili tuweze kupata mali. Tunamtumikia Mungu ili kusudi lake la ukombozi itimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliteswa, alipigwa, lakini alikuja kumkomboa mwanadamu bure. Hakuangalia zile gharama, hakuangalia yale mateso. Lakini kama sisi tukiangalia mateso, kama tukiangalia tunataka tulipwe, tunataka tule nyumbani mwa Bwana, unatakiwa ufanye kazi ya Mungu kuliko jana. Kila siku uongeze bidii. Kila siku mwambie Mungu, nahitaji, sitaki kubaki hapa nilipo, nataka nifike viwango vingine kukutumikia wewe. Lakini kama ukifika wakati Hao wote wanarudi nyuma na kuacha wokovu kwa sababu wameona kwamba hakuna mafanikio. Imefika wakati wakajiuliza kwamba mimi napata nini humu? Wakajiuliza akasema kwamba mimi namtumikia Mungu tangu nimemtumikia Mungu miaka mingapi, nimepata nini? Ndipo anapoanza, unavyojiuliza hivyo nimepata nini, shetani anakuonesha duniani, anakuonesha mafanikio ya duniani, anakuonesha kwamba ndugu zako walivyofanikiwa. Ndipo hapo unamwacha Mungu. Nasema hebu ngojeni kwanza nikatafute fedha, nitarudi tena. Kurudi ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiangalie mafanikio ya ulimwengu huu, haya yanapita. Wewe ambaye upo mahali hapo unasikia neno hili, mtumikie Mungu bila kupata au kutaka fedha yoyote au kutaka malipo, kwa sababu ndio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuangalia Ufunuo 22:12.
Ufunuo 22 mstari wa 12. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utalipwa kama kazi yako ulivyoifanya hapa duniani. Ulifanya kwa ulegevu, utalipwa kwa chochote unachokifanya leo hii, kwa chochote ulichopewa na Mungu. Inawezekana huduma, hata kama usafi, ukafanya kwa bidii au kwa uzuri, yapo malipo. Na malipo hayo anayekuja kukulipa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akija atamlipa kila mmoja sawa sawa na kazi yake aliyoifanya. Je, wewe una kazi gani? Je, hauna kazi? Hauwezi kulipwa kama hauna kazi. Unafanya nini nyumbani mwa Bwana ambacho Yesu akija akulipe? Una kazi gani? Kama hauna kazi, Yesu akija hautaweza kulipwa, kwa sababu watalipwa tu wale wenye kazi ambao wanaifanya kazi ya Bwana, wale wenye huduma, wale wenye karama, wale wana usafi, wale wana maombi. Lakini tu waifanye kwa bidii, lakini tu waifanye kwa moyo. Lakini kama hautaweza kuifanya kwa moyo, kama utalega, ulianza vizuri, leo hii unakata tamaa, unaifanya kazi ya Mungu kwa kujivuta, unasema bora liende, bora nifike, bora nifanye, lakini hauifanyi kwa moyo, hauifanyi kwa bidii, hauna shauku tena ili watu waweze kuokolewa. Shauku haipo. Je, unahubiri ili iweje? Je, unaimba ili iweje? Unamtumikia Mungu ili iweje? Unatakiwa uweze kumtumikia Mungu ili wengine waweze kujifunza kutoka kwako, ili wakupate, waseme kwamba nahitaji na mimi nije huko. Kwa ujasiri huo, kwa uimbaji huo unaoimba, nahitaji na mimi nimpate huyo Yesu.
Jinsi unavyohubiri umerudi nyuma, unaenda kumtumikia Mungu kwa mazoea, unaenda kuhubiri kwa mazoea, unasema kwamba bora liende kwa sababu nimeambiwa niende, kwa sababu nimeambiwa nikeshe, kwa sababu nimeambiwa niende kanisani, lakini hauna ile shauku ya kupata kitu nyumbani mwa Bwana ili ukaende ukakitendee kazi huko nje. Kila mmoja ana kazi, ila kwa sababu tu naogopa gharama, hautaki kufunga, hautaki kuomba, hautaona kwamba uweze kufanya nini nyumbani mwa Bwana. Lakini ukimwambia Mungu, kuanzia leo nafunga ili unipe cha kufanya, ili siku hiyo nikija na mimi niweze kulipwa. Unasindikiza wenzio, unawaleta wenzio, unajaza viti. Unatakiwa uweze kuwa na shauku ya kumtumikia Mungu ili siku hiyo na wewe uweze kulipwa. Usikae tukakuona kwamba umekaa na wewe upo, kumbe unatusindikiza, hauna unachokifanya, wala Mungu haioni kazi yako. Kuanzia leo mdai Mungu, mwambie kwamba ni kazi yangu ni nini, kama hautambui kazi yako. Onyesha juhudi mbele za Mungu kwamba Mungu, unahitaji nikutumikie ili na mimi ukija unilipe. Sisi malipo yetu sio hapa duniani. Tukiangalia malipo ya duniani wala hatutaweza kuifanya kazi ya Mungu. Ndipo tutaenda kuiga, tutaenda kutafuta yule kafanya nini, mbona amefanikiwa? Hebu ngoja nikamuulize, mbona amefanikiwa kwa haraka, na mimi ngoja nikaulize. Ndipo hapo unaliacha kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ulichokitengeneza, yale malipo mazuri ambayo ulishayatengeneza yanapotea. Wewe urudi ujiulize, nilikuwa nafanya nini kwa bidii? Mbona huduma hii nilikuwa naiombea kwa bidii na nilikuwa nafanya kwa bidii? Mbona leo hii ninafanya kusukumwa? Mbona ninakumbushwa? Urudi ukumbuke wapi ulipoanguka, wapi ambapo leo hii ulipo, na kipindi hicho ulikuwa wapi wakati unaianza hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ya mbinguni lazima tuweze kuitamani, na kila mmoja atamani kufika, na hautaweza kufika kama ukitamani malipo ya dunia hii. Tutakuacha njiani. Unaweza kujiuliza, tuliokoka wangapi? Tulikuwa wangapi? Mbona wengine leo hawapo? Jiulize. Katika safari inawezekana mkaokoka 10, lakini akasimama mmoja. Wengine mmoja mmoja anaondoka. Kwa sababu gani? Ya gharama. Kama kuna wewe ambao uliokoka nao leo hii hawapo, wameshindwa gharama. Na wewe jiulize kwamba na mimi kama wenzangu walianza, na mimi kwa hali hii, kwa mwenendo huu unaokwenda, na mimi ipo siku nitakimbia, kwa sababu sioni faida. Mpaka sasa hivi najiuliza, mawazo yanaingia kwamba umepata nini tangu umpokee Yesu au tangu umtumikie Mungu, umepata nini? Mwambie Mungu aweze kukusaidia. Mwambie Mungu aweze kukushika mkono, maana wewe peke yako hautaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shindwa kuendelea na kusudi la Mungu. Watumishi wa Mungu leo, wachungaji, utakuta waimbaji wanaanza vizuri kabisa, lakini wakishaanza kupata mialiko wanaanza kwenda kama dunia inavyotaka. Dunia inataka nini ili nipendwe? Wanaanza kuifariji dunia, na kumbe wakati huo walikuwa wanaikemea. Wanaanza kuambia mafanikio, lakini wakati huo walikuwa wanaambia acheni dhambi. Wanaanza kuambia kwamba njooni huku muweze kupata mali, muweze kupata magari, lakini kipindi hicho walikuwa wanasema kwamba acheni dhambi, usipoacha dhambi unaenda jehanamu. Wakabadilisha, wanawapoteza na wengine. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa na waamini wale watu, wale wote wanakwenda nao. Umemsikia fulani leo kaimba nini? Umemsikia leo mhubiri kahubiri nini? Kwa hiyo wanawapoteza hata wale walikuwa na waamini. Nasema hata kama huyu mchungaji ambaye alikuwa anaenda vizuri, ambaye alikuwa anakemea vizuri, leo hii naye ameacha, amepotoka. Je, mimi nitashinda? Je, mimi nitaweza? Kwa mawazo hayo lazima yatamwingia. Akishasikia mchungaji ameacha wokovu, akishasikia kwamba ambaye alikuwa kiongozi, ambaye alikuwa mwinjilisti akaacha wokovu, huyo mtu atajiuliza maswali mengi sana. Kitu gani ambacho kimewafanya kwamba waache? Wakaona kwamba tutapata nini? Wakaona kwamba mpaka nimemtumikia Mungu mpaka wakati huu nimepata nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapojiuliza, shetani anawatazamisha duniani, anasema kwamba angalia mafanikio yapo huku. Anaanza kuwabembeleza, njooni huku ndio kuna mafanikio. Lakini kipindi hicho walikuwa wanampinga, walikuwa wanayapinga hayo mawazo. Baadaye wanayaingiza katika maisha, yanakuwa maisha yao. Wanaacha lile kusudi la Mungu, wanaacha yale maisha matakatifu, wanaingia maisha ya uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe kama ukiliacha leo kusudi la Mungu, utalipwa kama wa duniani wanavyolipwa. Bwana Yesu asifiwe. Taangalia Ufunuo 1 sura ya 7.
Ufunuo 1 mstari wa 7 nasoma, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Na
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale waliyemchoma, makabila yote dunia wataomboleza kwa ajili yake, watatamani tena waweze kurudi kwake, lakini haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo hapo wataomboleza, ndipo hapo watalia, ambacho kilio hakina msaada tena. Na wewe ukiliacha kusudi la Mungu leo, utalipwa pamoja na watu wa dunia. Utalipwa pamoja nao, kwa sababu hawa waliyaona kwamba hayo ambayo walikuwa wanafanya ni mema, walichekelea. Kumbe hawajui kwamba yatageuka. Wewe unaelia sasa kwa ajili ya kusudi la Mungu, wewe unaelia sasa kwa ajili Kwa ajili watu waweze kuokolewa. Utacheka baadaye. Watafanyeje? Wataomboleza. Sasa na wewe kama hautaweza kusimama, kama hautaangalia kusudi la Mungu, kama hautaweza kulia ili wengine waweze kuokolewa, ili ndugu zako waweze kuokolewa, na wewe utaungana nao, kwa sababu umeshindwa kuliangalia kusudi la Mungu. Leo hii unawanyoshea vidole wale kule hawajaokoka, unaona kama hawajaokoka, unawanyoshea kidole. Lakini siku hiyo kama hautaweza kusimama katika kusudi la Mungu, utakuwa pamoja nao. Utamuona tu, lakini hautaweza kulisi. Kwa sababu hapa neno la Mungu linasema kwamba kila jicho litafanyeje? Litamuona. Nao utamuona. Na wale wenye dhambi watamuona. Mataifa yote watamuona. Lakini tu atawachukua wale waliolisimamia kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka uweze kufanya juhudi ya kukataa kusudi la shetani. Mwambie mimi sitaki kuniletea kusudi lako. Mimi nina kusudi moja tu ambaye la kumtumikia Mungu. Uwe na msimamo katika mawazo, katika maisha yako. Maana shetani mara nyingi anakuja kwa mawazo. Anakuangalia, anakuambia kwamba tazama maisha yako. Tazama wenzako waliko na wewe uliko. Tazama rafiki zako waliko na wewe uliko. Ukishamwambia kweli ndipo amekupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa umwambie kwamba mimi sitafuti kusudi la ulimwengu huu. Natafuta kusudi la Mungu liweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kila kazi unaifanya duniani utalipwa. Iwe njema au mbaya, utafanyeje? Utalipwa. Kwa hiyo unatakiwa uweze kutenda mema ili uweze kulipwa mema, ili uweze kupata ujira ambaye Yesu Kristo atakuja nao. Uweze kukataa kuomboleza pamoja na dunia, maana dunia italia. Wale wote waliomkataa watalia, watatamani waende naye, lakini hawataweza. Kwa sababu gani? Wamekataa kusudi la Mungu, wamemkataa. Yesu tu peke yake ndo anayekuja kukulipa, sio wanadamu, sio dunia itakulipa. Ni yeye ambaye amekupa kusudi uweze kulifanya ndo atakulipa. Mungu anataka tusimamie kusudi. Mungu anataka usimamie kusudi lile ambaye amekupa sasa. Yesu peke yake ndo anaweza kukushika mkono ukafika salama. Kama hautaweza kupitia njia za Yesu alizopitia, hauwezi kufika. Ukikwepa hauwezi kufika. Lazima upitie hapo hapo alipopitia Yesu, katika majaribu, katika mateso, katika kufunga, ndipo utaweza kufika.
Sasa kama ukikwepa kufunga, na kumbe Yesu alifunga zaidi yetu siku 40, lazima umfuate Yesu, lazima umsikilize yeye aliyekutuma. Kama umekubali kutii kumtumikia Mungu, kubali kwamba akuongoze, lakini ukitumia akili zako utashindwa, utapotea, utapoteza kile ulichokitengeneza. Yale malipo ambayo ulitakiwa ulipwe utakuwa umeshayapoteza. Mwenye sikio na asikie, ili yeye ibaki kwake kwamba ashindwe kutii yeye, ashindwe kuyatenda yeye, ila Bwana atakuwa ameshafanyeje? Amemaliza. Kama usipoyatii unapotea. Kutukusanya mahali hapa kwa ajili yetu sisi tupone, kutuokoa ili tusiende kuangamia. Yeye hana hasara. Hata ukimsusia Mungu sema kwamba basi naacha, ni wewe mwenyewe, maana unaenda kuungua mwenyewe, unaenda kuteketea mwenyewe. Yeye alichokifanya kukuokoa na kukuleta mahali hapa, wewe ndio unatakiwa usikilize na uweze kuyafanyia kazi. Niambie kwamba kwa neno hili sitaki kupotea. Kumbe kuna kuungua, sitaki kuungua. Kumbe kuna malipo, nataka nilipwe. Ni wewe mwenyewe wa kuyafanyia kazi, lakini kama usipoyafanyia kazi, Yesu anakuja. Utalipwa nini? Yesu anarudi. Utalipwa nini? Kama hicho kidogo tu umeshindwa kukifanyia kazi, unakitamani kikubwa, unaitamani karama nyingine. Je, hiyo uliyepewa ndogo? Chochea hiyo kwanza, ndipo tuongezewa nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda, ndio maana ametukusanya mahali hapa. Anataka tuweze kusikia neno lake. Kwani tupo wangapi dunia hii? Kwa nini tumekusanyika leo sisi? Jiulize wewe, mbona umekuja leo na kusikia neno hili? Hilo ni kusudi la Mungu uweze kusikia ili uweze kuyatendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizimie moyo, utalipwa. Usirudi nyuma. Bado kitambo kidogo tu atarudi. Pale unaposema kwamba nakata tamaa, kama inawezekana umeshuhudia watu wengi, ameenda vizuri, baadaye ameacha wokovu, amekaa muda mchache tu amekufa. Kumbe kile kilikuwa kikwazo kidogo tu, ungevuka ungeupata uzima milele. Tunaona maisha ya Yesu, walimsema vibaya wakati anaanza huduma, wanamdhihaki, lakini kilivyofikia kipindi cha kupigwa kilikuwa kigumu sana, cha kutemewa mate ni kigumu sana. Pale angesema kwamba mimi naacha, kumbe pale ndo kusudi liliopo. Kusudi lilikuwa pale, alitakiwa avumilie ili sisi tupate uzima.
Ili sisi tupate wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali uliyokuwa nayo, kwa chochote unachopitia, unatakiwa uvumilie ili uvuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Yesu akirudi ulipwe. Mungu anatamani tumtumikie kwa bidii. Hii bidii tuliyokuwa nayo tuongeze zaidi. Anataka tuweze kuongeza juhudi ya kumtumikia yeye. Tuongeze bidii, tuongeze shauku. Lakini anaona kwamba tunapoteza shauku uliyoanza nayo, leo hii inapotea. Leo unarudi nyuma, unaona kwamba ni kawaida. Watu wapo wengi ambao wana mali na majumba, lakini wanakula vizuri, lakini hawana amani. Wamejaa magonjwa, wana huzuni, ndoa haiendi vizuri, wametengana vyumba, kila mmoja na lake. Lakini mimi ninakula mboga za majani, lakini nina amani. Ninakula maharage, lakini nina amani. Bwana Yesu asifiwe. Kula maharage ujue kabisa nina amani, au nalifanya kusudi la Mungu. Lakini unatamani au unatamani vya mwingine, haujui amevipataje. Watu wanateseka, wanalala chini, lakini tu aweze kuonekana nje kwamba yeye ni tajiri, aonekane kwamba dunia imuone kwamba wa thamani, kumbe ndani analia. Sasa mimi nina amani moyoni mwangu, mpaka maisha yangu yana amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe unatamani amani ya dunia? Je, unatamani amani ya matajiri leo tunawaona, lakini hatujui huko wanacho maisha yao yakoje. Yesu akikupa amani, anakupa amani ya milele. Usipoteze hiyo amani. Usipoteze maisha hayo mazuri. Mimi nilikuwa na vidonda vya tumbo. Nilikuwa na UTI, nikaambiwa kwamba wewe una UTI sugu, kupona kwake lazima uende ukachanganye na dawa za kienyeji. Nikasema mimi siwezi kwenda kwa waganga kienyeji nikatafute dawa. Lakini baada ya kuingia mahali hapa sikuombewa. Baada ya kumwamini Yesu kusema kwamba niko tayari kukutumikia, sijaombewa mimi. Leo hii sina vidonda vya tumbo wala UTI. Unataka nini tena? Kama unashindwa kukaa na hiyo amani uliyepewa na huo uponyaji umepewa wa bure, unatamani uponyaji wa dunia, unatamani dunia, unatamani amani ya dunia. Usione kila mmoja anacheka ujue kwamba ukazani kwamba ana amani.